Aliitwa kufanya harambee kwetu fundraising, na yeye ndiye alikuwa guest of honor. Shem alikuwa na bucha, na nilikuwa naambia Sifuna, Shem akiniwevia nikimwevia. Huyo Shem yeye ni mmoja wao pamoja na nyinyi watu wa Nyalenda ambao mlifanya niende shule. Shule yangu ilikuwa hapa Central Primary School, nikaenda hapa Kisumu Boys. Nilikuwa natembea kutoka hapa kila siku mpaka Kisumu Boys, lakini Mungu ni nani? Bishop, Mungu ni nani? Mwenyezi Mungu siku ya leo ametuleta nyumbani, na hapa nyumbani tunamshukuru Mungu. Watu wengine walisema ya kwamba hawawezi kutukaribisha hapa nyumbani. Huku ni kwetu, huku ni nyumbani. Ukikuja nyumbani haukuji kwa fujo, unakuja kwa amani, unakuja na mapenzi, unakuja kusalamia watu wako, unakuja kusalamia wazazi wako. Kwa hivyo sisi hatuna shida. Sisi nia yetu ni kuongelesha wananchi wa Kenya. Hatuna haja kupigana na watoto wetu hapa. Wanasiasa ambayo wanalipa watu. Mheshimiwa Oron, wewe ni MP wa hii area. Umepewa pesa kuorganize goons kuua watoto hapa, kuua watu wetu hapo. Mheshimiwa Ouda, wewe ni former MP. Hauwezi kuwa MP 2027. Hii Kisumu Central ni tofauti. Mimi mwenyewe ni constituent wa Kisumu Central. Na wewe unataka kuwa MP wangu na unatuma watu. Mama yangu anakupigia kura na alikuwa anakupenda. Unatuma watu waue mtoto wake. Wewe ni shenzi sana. Huyo si mtu wa kuchaguliwa hii Kisumu. Waheshimiwa kama adui, msitumiwe. Nimejua wewe ni MCA, unataka kwenda Kisumu Town East. Unatumiwa kama tissue paper. Unataka uue hawa watu, unataka kuwaua. Umewanunulia sanduku la maiti, umetengeneza bills ready na unataka kuwaua. Sasa tunawaambia leo tunakuja kwa amani. Goons ambao wamewekwa hapo Kachok, mtoke hapo. Tuko wengi, tuko wengi, tuko wengi, tuko wengi. Sisi tunawaambia kwa upole, hatutaki kuua mandugu zetu na madada zetu. Hiyo sio haja yetu. Ona kama wewe ni madara, ulisema utatupeleka mbinguni, ulisema utatupeleka kwa Mwenyezi Mungu. Ouda, wewe ulisema utatupeleka kwa Mwenyezi Mungu. Tunataka tuone leo tutaenda kwa Mwenyezi Mungu siku gani? Tumekuja na amani na wacha tumalize na amani, tupige siasa yetu na amani na tuende zetu. Kwa hivyo goons wako hapo Kachok, tokeni hapo. Kama utu support, enda ulale, enda utafute chakula upelekee mama nyumbani. Unapewa 1000. 1000 inatoshana. Is 1000 enough to take somebody's life? Is 1000 enough to take somebody's life? Is 200 shillings enough to take somebody's life? Lakini wewe unapewa pesa, unajiita goon. Wewe ni goon aina gani? Saa hizi tunataka goonship yenye tunapiga ni economic goonship, si goonship ya kumaliza watu. Kwa hivyo magoons wenye wako hapo, tokeni hapo kwa unyenyekevu, tokeni hapo kwa upole. Sisi hatuna shida na nyinyi. Jambo la mwisho, nimekuja hapa na wageni. Nataka nikaribishe wageni. Bishop, usijali kwa nini nimekasirika. Shetani akifukuzwa, hivi ndiye shetani anafukuzwa. Hatubembelezi shetani. Jambo la mwisho, nataka nichukue nafasi kuita Mheshimiwa Osotsi awaongeleshe watu wa Nyalenda. Tukitoka hapa kwa utaratibu, kwa unyenyekevu, usikwae. Hata ukipata gulu kwa barabara, usikwae. Tunaenda wapi? Tunaenda wapi? Tunaenda kwa rali. Tutoke hapa tuende kwa rali, tutatembea, tutaenda mpaka kwa rali. Sawa sawa. Wale watu ni wachache. Watu wenye tuko nao hapa ni watu kama over 10,000. Hawawezi hao watu. Mheshimiwa Osotsi, karibu.
Haya.
Kristo wenzangu, hamjambo? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya saa, mimi sina mambo mengi, ile naweza sema tu kwamba mimi shetani alituma majambazi waniue pale Akesha, lakini nimerudi hapa kwa sababu ya Mwenyezi Mungu, si ndio? Kwa hivyo Pastor, mimi nashukuru Mungu kwa kunipa uhai. Nasema mambo mengi tutaongelea kwa uwanja. Asanteni.
Asante sana. Nimesahau mheshimiwa mmoja, Mheshimiwa Samuel Atandi, umetoka kule Siaya, unakuja kupanga watu Kisumu, unataka watoto wetu wauliwe. Tunawajua wote, tunawajua wote. Mnatumia huyu jamaa bodaboda anaitwa Jacob, mnatumia watoto wetu kuua watu. Mheshimiwa Atandi, wacha kuleta ujinga yako Kisumu. Kama una support two term, kaa tu kwa two term. Sisi wacha tukae kwa hii term yetu moja. Mwananchi huyu ata decide anapigia nani kura. Wacha nichukue nafasi kuita mheshimiwa seneta kijana wetu shupavu kutoka Nairobi na Bungoma na Kenya mzima. Karibu Edwin Sifuna.
Asante sana kwa wote ambao wamefika kwa misa hii ya kanisa la Triumphant. Nataka niwasalimu kwa jina la Yesu. Hamjambo? Mnaniona vizuri? Mnaniona vizuri? Huku mnaniona vizuri? Mimi ndio Sifuna. Na nyinyi ni kina nani? Nyinyi ni kina nani? Na ndio wajue hapa ni wapi. Hapa ni wapi? Lazima wajue tumefika. Mimi yangu itakuwa jambo moja peke yake kwa sababu ya muda. Nataka nichukue fursa hii kushukuru ndugu yetu Babu Owino. Babu, ulituambia unatuleta nyumbani utuonyeshe mahali maisha yako ilianzia. Na nataka niseme Bishop, kweli Mungu anaweza kukuinua kutoka kwa umaskini uwe mtu mdogo. Saa hii tunatarajia Babu Owino awe gavana wa jiji la Nairobi. Kwa hivyo Mungu ni mkuu, si ndio? Jambo la pili, tumekuja Kisumu kusema asante kwa wakazi wa Kisumu. Na vile mhubiri ametuambia hapa, safety is the enemy. Ukikuwa mtu muoga huwezi kuleta mabadiliko katika taifa hili letu la Kenya. Wametutishia na sisi, wanatisha kanisa, wanatisha viongozi, wanatisha wananchi. Sisi tunasema tunakuja kwa amani, manake Kisumu na haswa watu wa Luo Nyanza muko na historia ya kwamba nyinyi ni wanademokrasia. Mtu anaweza kuja aseme yake, mwingine aje siku nyingine aseme yake na waondoke waende. Na zaidi, nyinyi ndio watu ambao mmeumizwa zaidi katika taifa hili letu la Kenya. Tumeona picha ya watu wanatolewa kwa manyumba hapa Nyalenda, wanapigwa na polisi bila makosa yote. Watu wetu wengi sana hapa Kisumu wameuawa. Nyinyi ni watu wa kusimama na haki, na huo ndio mfano ambaye Baba Raila Amolo Odinga alitupatia na sisi tukafuata hapo hapo. Mwisho kabisa, nataka niseme asante kwa watu wa Kisumu kwa sababu baada ya wale majambazi kuvamia ndugu yetu Osotsi, watu wa Kisumu ndio walitoa majina ya hao vijana walifanya hiyo kitu, wakatuonyesha mahali wanaishi, wakapelekwa kukamatwa na wakatuambia mfadhili wao ni nani. Asante kwa kushikilia mtoto wetu Bwana. Asanteni sana watu wa Kisumu. Mungu awabariki, mengi tutasema kule nje. Asante sana. Ngoja kidogo baba. Unajua kuna ombi limetolewa hapa na kanisa. Hawa viongozi wametembea na bahasha kidogo hapa kwa ajili ya mradi ambao unaendelea wa kanisa. Na pia mhubiri alikuwa amesema mama yetu wa hii kanisa anataka kunisalimia. Labda nataka nibarikiwe hapa saa hii. So naomba mchungaji aje pamoja na mke wako ili uweze kupokea hii sadaka yetu kidogo, alafu mturuhusu tuende kule kwenye kiwanja. Dakika moja tu tafadhali.